All of us tunajua ya kuwa Snake Boy series imeisha and nimepata changamoto kutoka kwa watu kadhaa wakisema mbona hatuioni hiyo Snake Boy final. So mi nikasema okay, anyway isiwe kesi, wacha nichukue time niwape update mbili muhimu za mwisho kuhusu Snake Boy series. So far naitwa Timothy Fimbo na hii ni Kibox Media, karibu sana. Update ya kwanza inahusu sababu za wengi kutokufanikiwa kuipata ama kuiona final episode ya Snake Boy series, and wengi walitegemea iandikwe Snake Boy episode ya 18 final ili wa search ama kutafuta YouTube na kuipata kiurahisi. Sasa kuna sababu mbili ambazo zinapelekea ama zimepelekea Snake Boy final isionekane, na moja ya sababu hizo zimeweza kuchapishwa ama kuandikwa na kupostiwa na director Kakoso katika ukurasa wake wa Instagram, na sababu nyingine ya pili ni ya upande wa YouTube. Sasa tukianza na sababu za upande wa YouTube, tatizo mojawapo ambalo limepelekea mpaka sasa watu kutokufanikiwa kuiona Snake Boy series episode ya 18 kama final ni kukosea kuandika title. Anyway, kiufupi ipo hivi. Snake Boy series wengi waliipata kupitia YouTube search, yani kuitafuta YouTube kwa kuandika Snake Boy episode ya kwanza, ya pili mpaka 17. Kwa hiyo walikuwa wakisearch hivyo na walifanikiwa kuiona, ila tatizo likaja katika upande wa episode ya 18 ambapo Clam Vevo kipindi anaposti hakuandika Snake Boy episode ya 18 final, yeye aliandika Snake Boy finale. Sio, umenielewa eh? Sasa ukiangalia asilimia 99 ya mashabiki walikuwa wana search Snake Boy episode ya 18, hatimaye hawaioni, maana YouTube search engine ilikuwa tayari imeandaa search engine ya Snake Boy series episode ya 18 kwa mujibu wa watu wengi jinsi ambavyo walikuwa wana search, ili kila atakaye search aone hiyo video. So baada ya Clam kuandika hivyo, alipoandika Snake Boy finale, akawa amepoteza njia ya mashabiki kufikiwa na final series, maana watu walikuwa wakisearch hawaioni. So umenielewa eh? Then sababu ya pili ni hii ambayo Kakoso ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na YouTube community akisema kwamba habari wapendwa mashabiki zetu, tuna changamoto kidogo tumeipata katika episode ya mwisho, yani final, ambayo tayari tushaiposti siku mbili nyuma. Kuna sini moja ya shahidi kujinyonga katika sheria za YouTube hawaruhusu kitu kama hicho, hivyo wameipa umri na ipo bandi. So umenielewa eh? Yani ili uweze kuangalia unabidi au inakubidi uconfirm email yako kisha uendelee kuangalia. Pia hata kuonekana kwenye APR ya YouTube, yani unapozungumzia APR ni kama vile ni kama tunasema recommendation, yani unapokuwa unafungua YouTube yako kama toka asubuhi hujafungua mpaka jioni, ukafungua labda usiku, unakutana na video ya kwangu ambayo nimeposti maybe asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa haina ile tabia ya kuapia kwa watu wengine ambao walikuwa wakiifuatilia hiyo series ya final. So umenielewa, kwa sababu ya hilo kosa la kupost issue kama ya shahidi akiwa ananyonga. So ili kuweza kuangalia, Kakoso amesema inakulazimu au inakupasa kuandika neno Clam Vevo, yani kusearch YouTube Clam Vevo, kisha Snake Boy final utaiona hapo, ndio unaweza ukaiangalia kiurahisi ama kuipata kiurahisi. I mean, taarifa hii mpatie na mwenzako ambaye amepitia changamoto za kuiangalia. So akaendelea kusema kwamba watu wengi wameendelea kutoa comments za kwamba haionekani. So fuata hayo maelekezo ili uweze kuangalia hiyo episode ya mwisho. Asanteni sana, tunawapenda sana mnavyotusupport kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Hiyo ikiwa ni upande wa update ya kwanza ambayo ni suluhisho la kuweza kuvinjari ama kujinonosa juu ya kuangalia hiyo final episode ya Snake Boy series.
And kabla ya update hiyo, Kakoso kama director wa Snake Boy series aliandika au kuchapisha shukrani zake za dhati kuweza kumaliza series ya Snake Boy katika upande wa Instagram pamoja na YouTube community, ambapo ameweza kuandika mambo yafuatayo. Director Kakoso ameanza kwa kuandika kwamba kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia nitoe shukrani zangu kwa mashabiki zetu wote ambao walikuwa nasi kuanzia episode ya kwanza hadi hii leo tumetamatisha final. Pia hongera kubwa ziwafikie wale mashabiki ambao hawakutuchoka licha ya kuwa na changamoto za kazi au changamoto ya kazi yetu kuchelewa na kuwa fupi, ila bado walikuwa nasi na waliendelea kututia moyo. Pia hata wale ambao walikuwa wakitutukana, na nao pia tunawashukuru kwa sababu walikuwa na kitu cha kuweza kuongeza. Jambo lolote likakosa changamoto na ni shida kuweza kujua changamoto iko wapi. So support yenu imetupa nguvu sana ya kuendelea kufanya vizuri na vizuri zaidi. Ombi letu kwenu, endeleeni kutusupport kadri ya uwezo wenu. Lengo letu na litaweza kutimia, na nia yangu thabiti ni kuipeleka filamu ya Tanzania dunia nzima. Inshallah itawezekana. Palipo na mapungufu muwe wepesi wa kutusamehe, maana hakuna binadamu mkamilifu. Narudia tena, Kakoso akasema hivi, kazi nzuri inahitaji muda. Tukisema tukurupuke ili mradi tu kusikiliza comments za mashabiki, ninachokiona ni kuanguka kwa filamu. Wapo mastaa wengi sana ambao wameanguka kwa sababu ya kutaka kufanya kazi kwa mazoea. Wao waliobaki kuangalia, walibaki tu kuangalia pesa, So wakasahau ubunifu na utendaji wa kazi bila kuchoka, ili hitaji la mashabiki liweze kukamilika. Hivyo kwa jicho langu kama Kakoso na yenye hofu na mashaka ya kuanguka filamu ya Tanzania hapa imefika sehemu salama na dunia itaijua Tanzania. Sasa ni muda wa kurudi kazini, jiandae kukutana na surprise kubwa na ni ya kushtua katika huu uwanda wa filamu Tanzania. Unaona eh? So kitu ambacho sisi kama mashabiki tunategemea ni kwamba tusubiri Big Boss Season 2 iweze kuja, maana alisema mwenyewe kwamba nitakuja kuwaletea Big Boss Season 2. So we still wait, tunasubiri tuone je, tunakuja na series mpya ama atakuja kumalizia Big Boss Season 2 kama mashabiki, kwa sababu wengi wanatamani kujua, maana waliahidi wao wenyewe, yani Clam ya mwenyewe aliahidi pamoja na Kakoso aliahidi kwamba after Snake Boy series inayokuja ni Big Boss Season 2. So nipo hapa mimi nitakupatia ikianza tu Big Boss Season 2, hakika sitasahau kukupatia prediction review ili mambo yakae sawa. Karibu Kibox Media, azungumza nami kupitia eneo la comments hapo chini kwa kunijuza chochote, nami nitakujibu pia. So far zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments tata basi hufutwa mara moja. See you until the next time. Ciao.